Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-2 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa na ushindani mkubwa sana baina ya Simba na Mbeya City. Ukiangalia Simba ulikuwa ni mchezo wao wa kwanza chini ya kocha wao mkuu Robertinho Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil, lakini Simba wao ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika ya 10 kupitia kwa Saido Ntibazonkiza. Hii ni mara baada ya kusetiwa mpira na Clatous Chota Chama na yeye kuweza kuscore bao safi. Lakini Mbeya City dakika 12 kupitia kwa Richard Ngodia akaweza kuipatia klabu ya soka ya Mbeya City bao la kusawazisha, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa bao 1 na Mbeya City walikuwa bao 1. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 47 kupitia kwa Saido Ntibazonkiza aliweza kupiga mkwaju wa penati na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Hii ni mara baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kuchezewa rafu ndani ya boksi na Simba wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, na ndipo dakika 55 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akipokea pasi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza akaweza kuscore bao la tatu kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine dakika 65 mchezaji wa Mbeya City Samson Madeleke akaweza kupewa red card. Hii ni mara baada ya kumchezea rafu mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Lakini dakika 79 Aishi Manula akaweza kujifunga bao la kizembe na kuipatia Mbeya City bao la pili. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Mbeya City 2 Simba Sports Club 3. Mara baada ya mchezo wa Simba na Mbeya City kumalizika, kupitia Osman Kazi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kuyaona yale matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo tukio la kwanza tata ni kuhusiana na penati ambayo Simba Sports Club waliweza kuipata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City katika dakika ya 46 ya kipindi cha pili. Ifahamike kiukweli, mchezaji wa klabu ya soka ya Mbeya City aliweza kwenda kumkwatua Mohamed Hussein Tshabalala kwa nyuma. Kwa hiyo refari mwamuzi wakati alitenda haki na kuifunika penati na kuifanya Simba kuweza kufaidika kwa mkwaju wa penati dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kwa hiyo mwamuzi aliweza kuitendea haki Simba. Lakini tukio tata jingine ambalo liliweza kutokea ni dakika ya 64 mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho kuweza kuchezewa rafu na mchezaji wa Mbeya City Samson Madeleke. Samson Madeleke ndiyo aliweza kumkwatua mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho kwa nyuma, yani aliweza kumpiga na kifuti cha mguu. Kwa hiyo refari aliweza kumpa red card ya halali kwa sababu tayari alikuwa na njano. Kwa hiyo mwamuzi wakati akaweza kumuonyesha njano ya pili na ikawa ni red card. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu Samson Madeleke ataukosa mchezo mmoja tu, na mara baada ya hapo ataweza kurejea tena dimbani kwa sababu hajapewa straight red card, amepewa kadi nyekundu yenye kadi mbili za njano. Hayo ndiyo matukio tata mawili ambayo yajaweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na ushindi ambao umeupata Simba. Kama mdau wa soka una nchi ya kuongelea, nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.